Na tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi. Ulikuwa ukitazama Health Corner na baada ya hapo tulienda kutazama matangazo mafupi kutoka kwa Auto Mechanics and Wheel. Hawa ni mafundi wa magari watengenezaji wakiwa hapa Dodoma, na kwa sasa tupo kwenye kigoda. Kwenye kigoda chetu tunaketi hapa pamoja kuzungumza mambo mazuri kabisa ambayo tuko nayo hapa hii leo, na kwa hivi sasa tupo na Bi Lotalis Gadau, huyu ni afisa mradi mpango wa taifa wa chanjo, na kubwa ambalo limetuweka hapa kwenye kigoda cha leo, tunakwenda kuzungumza hasa kuhusu kampeni ya chanjo ya matone ya polio. Tunafahamu baada ya ule mlipuko wa ugonjwa wa polio kutokea kule kwenye nchi jirani Malawi, kulikuwa na kampeni mbalimbali ambazo zilianza. Awamu ya kwanza ilifanyika katika ile mikoa ya jirani na nchi ya Malawi kule, lakini awamu ya pili ilifanyika kwa nchi nzima, na sasa tunakwenda katika awamu nyingine ya tatu ya kampeni hiyo ya chanjo ya matone ya polio, na tupo na mhusika kabisa mwenyewe ambaye anadili na masuala ya chanjo hapa.
Na
Habari za asubuhi, habari za siku pia.
nzuri kabisa. Salama.
Nakumbuka mara ya mwisho tulizungumza pia tukiwa hapa hapa kipindi kile cha kampeni ile ilikuwa awamu ya pili na mambo yakaenda vizuri, uzinduzi ukafanyika pale Chinangali.
Naam. Ndio.
Tuanzie hapo kwenye ile awamu ya pili, zoezi liliendaje?
Nashukuru sana kwa kweli zoezi la awamu ya pili lilienda vizuri sana.
Mlifanikiwa kufikia target ya kile mlichokuwa mnakikusudia?
Kabisa. Tulikuwa tumeplani kuchanja watoto milioni 10,295,000, lakini tulifanyikiwa kuwachanja watoto milioni 12,131,000 kama asilimia 16 hivi.
Ambazo mlifanikiwa nazo?
Kwa hiyo zoezi lilienda vizuri. Tuliwafikia wale walengwa na kuzidi.
Okay. Jambo zuri sana. Tunakwenda kwenye awamu ya tatu sasa.
Naam.
Awamu ya tatu ikoje kwenye kipindi hiki tena?
Awamu ya tatu tutatumia utaratibu ule ule wa kwenda nyumba kwa nyumba kuhakikisha tunawachanja, tunapata watoto wote na mahali popote pale ambapo mtoto atakuwa yupo. Kwa hiyo hatufiki tu kwenye nyumba tu, tunaenda kwenye kituo, kwenye bus stand, kwenye magulio, hata kwenye makanisa na misikiti, au hata kwenye hizi chekechea tunakojua tunaweza tukampata mtoto, tutahakikisha tunafika kokote kule ambako tunajua hapa tunaweza tukampata mtoto, tutahakikisha tunafika hapo. Na awamu hii tumelenga kuwafikia watoto milioni 12,386,854. Tunaamini tutavuka lengo kama tulivyofanya awamu ya kwanza.
Zoezi kwa awamu hii ya tatu litakuwa la siku ngapi au ni zile zile nne kama kipindi kile?
Zoezi la awamu hii ya tatu ni kama mwanzo, ni siku 4. Tunatarajia kuanza tarehe 1 mpaka tarehe 4 mwezi Septemba.
Hebu tuizungumzie hii chanjo ya matone ya polio yenyewe hasa ni nini? Yaani kwa mtu ambaye labda anataka kupata uelewa zaidi.
Okay, nashukuru sana. Hii chanjo ya matone ya polio naweza nikasema kwamba ni dawa ambayo imetengenezwa maalum kwa ajili ya kumpa kinga mtoto chini ya miaka 5, kwa sababu tunafahamu ugonjwa huwa unaathiri rika zote, lakini wale watoto wadogo chini ya miaka 5 ndio wanaoathirika zaidi. Kwa hiyo hii chanjo tukimpatia mtoto akiwa bado mdogo, kuna uwezekano sasa mkubwa kwamba akiwa mtu mzima hawezi akapata tena madhara. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, hata yule mtoto ambaye alipata ulemavu kule Malawi, mwanzoni tulivyoenda kuangalia historia yake, yule mtoto alikuwa hajawahi kupata chanjo hata moja kwenye utoto. Alipata ile ya kwanza tu alivyozaliwa, baada ya pale hakuweza kupata chanjo nyingine. Ndio maana sasa kirusi kilivyokuwa kinazunguka ilikuwa ni rahisi kwa huyu mtoto kuweza kupata kile kirusi kikamdhuru na kuweza kupata ulemavu. Na mpaka sasa hivi tunavyoongea kule Malawi ni visa viwili tayari vimekwisha kutokea baada ya kile kimoja,
Kile cha mwanzo na kingine tena
na kuna mwingine tena amepata. Na sio hilo tu, hata Msumbiji wamepata visa 4 mpaka sasa hivi tunavyoongea,
kwa kipindi cha mwaka huu,
ndio kuanzia Mei mpaka sasa hivi.
kwa kipindi cha Mei mpaka leo.
Kwa hiyo hali ni tete, ndio maana tunazidi kusisitiza na kuwaomba wananchi watoe ushirikiano tunapoendelea na hiyo awamu ya 3 na ya 4, Wahakikishe kama kuna mlengwa yoyote ambaye yuko chini ya hiyo miaka 5, ahakikishe anapata hii chanjo, kwa sababu sayansi inasemaje, endapo eneo litapatikana na mtu mmoja tu ambaye amekuwa na kirusi, kuna uwezekano wa watu 200 au zaidi tayari yani wameathirika, lakini hawajaanza kujitokeza kuonekana tayari wamepata ule ugonjwa. Kwa sababu mbaya huu ugonjwa ukikupata ni kwamba mawili tu, utapata ulemavu wa ghafla hapo hapo, aidha kiungo kimoja kama nilivyowahi kusema awali, au miguu yote miwili, unakuta ghafla imepooza kana kwamba huyu mtu hajawahi kuwa na mfupa. Kwa hiyo kwa kesi moja ikitokea, ujue kuna watu zaidi ya 200 hicho kirusi wanacho. Lakini sasa wanaweza akawa nacho kama vile kama tayari walishapata kinga, unakuta wanacho tu wanatembea nacho lakini hakiwadhuru. Lakini kikimpata yule ambaye tayari kinga yake iko chini, kwa hiyo yule lazima aweze kuleta madhara kwa kuonyesha kwamba tayari ameshakwisha kuathirika.
Napenda nifahamu kwa upande wa Tanzania, umezungumzia kwa upande wa Malawi pamoja na Msumbiji. Kwa upande wa Tanzania kuna visa vingapi hadi sasa vya namna hiyo?
Mpaka sasa hivi kwa Tanzania tuna kisa hata kimoja, kwa sababu tumekuwa tumejitahidi sana kufanya ufuatiliaji wa haya magonjwa yanayozuilika kwa chanjo, kwa kuhakikisha kila wakati tunachukua sampuli na kuzipeleka maabara ili tujiridhishe tuone tuko kwenye hali gani. Kwa hiyo mpaka hivi tunavyoongea tunashukuru Mungu kwamba hatuna kisa chochote ambacho kimetokea. Ndio maana hatulali, tunahakikisha kila wakati chanjo zile za kawaida za kila mwezi kuhakikisha kila mtoto anapata kwa wakati, na tumejitahidi kuweka watu wa huduma wetu wa chanjo kwenye kila eneo. Kuna wale ngazi ya jamii, wahudumu ngazi ya jamii, wale ndio wanaotusaidia sana kwenda kuwatafuta watoto ambao hawajakamilisha ratiba za chanjo, kwa sababu wanawafahamu, wanakaa nao huko huko mtaani, anajua mtoto wa fulani pale, huyu ana umri chini ya miaka 5. Kwa kazi wanayofanya, wanashirikiana na wenyeviti wa vitongoji na mitaa kuhakikisha wanawasaka hao, na tuna madaftari maalum tumewapa ya kuhakikisha sisi kwenye kituo cha afya mtoa huduma anakuwa anapitia zile takwimu, anaangalia hivi mtoto gani mwezi huu alikuwa hajaja kukamilisha ratiba ya chanjo. Akiangalia akiwapata na waorodhesha, anampa mtoa huduma ngazi ya jamii. Ule mtoa huduma ngazi ya jamii anawafahamu watu ambao wanakaa nao kwenye maeneo yao, kwenye mitaa yao. Kwa hiyo kazi yake ni kuwasaka na kuwaleta kwenye kituo cha karibu, wakifika pale wanapatiwa chanjo. Kwa hiyo tumejitahidi hivyo kufanya kila sehemu kuhakikisha tunawatafuta wale ambao wanakuwa hawajakamilisha ratiba aidha kwa ajili ya shughuli zao, wengine ni wafugaji, wengine ni wakulima, kuhakikisha watoto wetu wote wanakuwa salama. Nafikiri ndio hicho kilichotusaidia mpaka sasa hivi hatujaweza kupata kisa chochote cha mtu ambaye amepata ulemavu wa ghafla kwa sababu ya kirusi cha polio.
Wengine wanaweza kuwa wanachukulia kawaida kwamba kwa Tanzania hatuna kisa hata kimoja. Pengine kuna athari gani endapo mtoto hatapata chanjo hii?
Athari ndio hizo hizo, kama hatapata chanjo mtoto, madhara yake ndio hayo. Lazima tu endapo kirusi kitakuwa kinapita pita, huyu mtoto lazima ataweza kuathirika, na athari zenyewe ndio hizo, ni ulemavu ambao utampata wa kudumu, ndio kitu ambacho ni hatari, na sidhani kama mtu yoyote anapenda mtoto wake amemzaa vizuri, anatembea, afu ghafla tu unakuta mtoto ni kilema, anakuwa tegemezi maisha yake yote. Ni kitu ambacho kwa kweli kinahuzunisha. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaelewa, anapopata elimu hii kwamba kumbe mtoto wangu asipokamilisha chanjo ana uwezekano mkubwa wa kuja kupata ulemavu wa kudumu, wengi wao wanaelewa, na naweza nikasema kwamba hii imesaidia hata mwamko. Maeneo mengi unakuta watu wanagombania chanjo, na hata akienda leo toka kosa labda chanjo bahati mbaya sehemu fulani zilichelewa kufika, au labda friji ilikuwa limeharibika akakuta amehamishia sehemu nyingine, kwa siku hiyo akawa amekosa. Unakuta kwa sababu ya elimu waliokuwa nayo wanakuwa ni wakali kweli, na kwa sababu simu za viongozi wetu wa juu ziko wazi, unaweza ukashangaa unapigiwa simu kutoka aidha kwa waziri, kwa nani, kwamba kuna watu wanasema hawajapata chanjo. Hii ni kuonyesha kwamba watu wamekuwa na uelewa na mwamko mkubwa, wanajua nini cha kufanya.
Na mwamko mkubwa pia.
Yeah.
Kwa maeneo ya pembezoni hususan vijijini, Mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba watoto walioko maeneo hayo mnawafikia? Ukiangalia pia siku ambazo zoezi linafanyika ni siku 4.
Aha. Sisi si kwa maeneo ya kijijini wala mjini tu. Tena ungesema mjini ambako kuna watu wengi sana kama jiji la Dar es Salaam.
Lakini hata vijijini pia wapo wengi.
Yeah. Yaani tulichofanya sisi ni kwamba tumetengeneza timu za uchanjaji. Kwa hiyo kila timu moja imepewa eneo lake la kufanyia kazi. Na hii huwa hatuanzi tu hivi hivi. Tunapopanga ule mkakati, tunakaa na watu wa kule chini, wanaainisha kwamba mimi bwana eneo langu limegawanyika hapa hapa mpaka pale. Labda hiki kitongoji changu watu wamegawanyika wako hapa mpaka kule. Kwa hiyo tunakaa nao, mnafikiri tutumie njia gani ili tuweze kuwafikia? Anakuambia hapa ili tuweze tuwafikia, labda wengine waanzie hapa, wengine pale. Kwa hiyo inachora ramani kabisa ya kale kaeneo husika, kwamba watu hapa wa upande huu watahudumiwa siku ya kwanza, siku ya pili. Na kama kuna kuta sehemu nyingine wako milimani kabisa, kwa hiyo mwenyekiti wa kitongoji wa eneo lile si anajua watu wake, anaongea nao. Wale ambao mtu aweza akapanda kule mlimani akawakuta, basi wanachukuliwa wanakusanya sehemu fulani, au ni maeneo maalum ambayo unakuta ni ngumu kuyafikia kiurahisi kwa mtu mmoja kwenda kule kutembea na kuweza kuwafikia watu. Kwa kila sehemu tumejipanga vizuri, kuanzia ngazi ya uongozi wa kitongoji na kijiji tumepanga nao na kuainisha maeneo ambayo hizi siku 4 wataweza kuyafikia. Tumechora na ramani kabisa kwamba siku ya kwanza tunafanya mpaka hapa, ya pili mpaka hapo, mpaka ya tatu. Ile ya nne huwa tunaita mop up, ya kusafisha safisha. Ni kuangalia sehemu zile ambazo nadhani kwamba kutakuwa kuna mtoto ambaye hajafikiwa, basi tunahakikisha tunaenda kule tunawafikia hao watoto. Awamu ya kwanza tumefanya hivyo, tulifanikiwa, hatukuwahi kupata shida. Awamu ya pili ambayo tumeenda nchi nzima, vile vile hatukupata shida hata, kwa sababu hapo ndio tulijua kabisa kwenye hii nchi nzima sasa ni wapi ambako kumekuwa na shida, na tulijifunza na tukupata shida yote. Ndio maana hata nilivyosema hapa tuliweza kuvuka hadi lengo lile ambalo tulikuwa tumetarajia. Kwa hiyo tuna uhakika hata kwa awamu hii tutafanya vizuri zaidi na hatutaacha mtoto yeyote.
Mimi natamani tujikite pia kwenye kutazama ugonjwa wenyewe huu wa polio.
Ndio.
Inawezekana tuna hizi campaign na watu wanasikia, lakini kuna namna ambavyo labda ugonjwa huu unaambukiza. Kwanza tujue ugonjwa huu unaambukizaje, lakini dalili gani mtu akiziona ajue hii ni polio na anaweza kufanya nini? Tuanze kwanza kwenye kujua namna gani unaambukiza ugonjwa.
Asante sana. Ugonjwa wa polio, jinsi ya kuambukizwa ni pale mtu ambapo atakula kinywaji au chakula kilichochafuliwa na kimelea cha mtu ambaye alikuwa na hicho kirusi cha polio. Akila hicho au akanywa, ndipo anapoweza kupata yale madhara.
Na kirusi mara nyingi kinakaa wapi? Kinapendelea wapi? Kinakaa wapi ambapo mtu anaweza akajikuta amekila au kukinywa?
Okay, ni kwamba hicho kirusi kinakaa kwenye kinyesi. Sawa. Ni historia ndefu kidogo kuweza kuelezea. Ni kwamba lakini elewa hivyo ni kwamba kwenye kinyesi ambacho mtu amekuwa labda amepata huo ugonjwa, ni kwamba ndio maana tunasisitiza sana kwamba vinyesi vya watoto tuwe tunatupa chooni. Lakini kuna tabia watu wengine wazazi wanaona kinyesi cha mtoto hakina madhara yote. Lakini nikwambie kwamba hicho kinyesi cha mtoto kina madhara kwa sababu vingine unakuwa vina virusi. Sasa endapo kile kinyesi cha mtoto hakitatupwa kwenye choo kikarushwa huko, yule mdudu ambaye ni kirusi hicho cha polio kina uwezo wa kukaa muda mrefu hata kwenye vumbi huko. Kikao kinaendelea kuishi. Chenyewe hakina shida. Kwake kinaweza
Kinakula nini sasa kwenye vumbi kule?
yule mdudu yenyewe anaweza kukukaa mahali popote pale, hata kama hali, nafikiri nature yake ya mwenyewe anajua ni jinsi gani anavyokula. Siwezi kukupa sayansi ya jinsi hicho kirusi
Itabidi tukae darasani kama ni
kinakula nini lakini kinaweza kukaa kwenye vumbi huko hata mwaka nini. Sasa endapo sasa unakuta watoto wetu wana tabia ya kuweza kuchezea chezea, aidha ameokota limpira, kitu chochote anakula mdomoni.
Na kushikashika vitu na kula.
Endapo sasa atafanikiwa hata kulamba limdoli ambalo bahati mbaya liliweza kushikamana na hicho kirusi kwenye vumbi huko akala, kuna uwezekano mkubwa sasa kile kirusi sasa kikaenda kufanya kazi kwenye mwili wake, kikashambulia ufahamu mpaka kuja kwenye kusababisha ulemavu. Sasa mara nyingi ni miguu mmoja au yote miwili, unakuta tayari ameshalemaa ghafla. Kwa hiyo chanzo ni kula chakula au kinywaji ambacho kimechafuliwa na kinyesi ambacho kilikuwa na kimelea cha kirusi cha polio. Mara nyingi kwa hao watoto chini ya miaka 5 ndio wanaoathirika zaidi.
Dalili zake zikoje?
Aha, dalili kuu sana sana ni moja. Hizi nyingine zinachangamana na dalili za vitu vingine. Kwa hiyo mpaka labda mtu aende maabara akapime ndio ajue kwamba, kwa sababu anaweza akasikia mguu mmoja labda unashindwa kutembea, akawa na buruza. Lakini dalili kuu ni ule ulemavu wa ghafla. Mtoto alikuwa anatembea vizuri kabisa, ukashangaa ghafla mguu mmoja au yote miwili ni kana kwamba hajawahi kuwa na mfupa wowote. Wanasema ule ulemavu wa tepetepe wa kulegea tu hivi. Mpaka unashangaa hivi mtoto huyo ana huu mguu hivi una mfupa kweli au hauna? Ile dalili hiyo kubwa hiyo ya kulemaa ghafla, afu ni kama unaning'inia hujawahi kuwa na mfupa, hiyo ndio dalili kubwa ya kuanza kushuku kwamba huenda inaweza ikawa ni polio.
Ni polio.
Lakini kabla hatujaendelea, ikitokea namna kama hiyo, pengine mzazi akimpeleka mtoto wake akapata hiyo chanjo ya polio, anaweza akarejea katika hali yake?
Dalili Baada ya kupata huo ulemavu wa ghafla.
Yes.
Aha. Swali lako ni nzuri. Ni kwamba ukishapata huu ugonjwa wa polio ni kilema cha kudumu. Hakuna uwezekano tena baada ya hapo kwamba eti niende sasa kwenye kituo nikapate chanjo au dawa yoyote.
au nipate dawa
Ugonjwa wa polio hauna dawa na wala hautibiki. Kwa hiyo njia pekee ni kinga tu ambayo ni chanjo, endapo utaipata ukiwa bado hujaupata huo ugonjwa. Kwa hiyo hakuna dawa yoyote ambayo unaweza ukaipata baada ya kuwa tayari umeshapata hicho kilema. Na ndio maana tunasisitiza sana sana kwamba ukikupata bwana, hicho ni kilema cha kudumu. Ni mawili tu. Huwa ni kifo cha ghafla, mtu hata hajui kwamba huyu mtoto amekufa kwa sababu gani, kwa sababu ni haraka haraka tu. Kama ni bahati yako nzuri ndio unaishia ghafla, ulikuwa unatembea unakuta umelemaa mguu mmoja au yote miwili. Lakini sana sana wengine wao wanakufa ghafla, anaweza kusema naona mtoto wangu amelogwa nini. Kumbe alipata kirusi cha polio ghafla, kakimbilia kwenye ufahamu na kikampelekea kwenye umauti.
Na inachukua muda gani hicho kirusi kuanza kumshambulia mtu na akapata hizo dalili na hata kupelekea hicho kifo baada ya kuingia mwilini?
Wataalamu wanadai huenda kati ya hata siku 2-3 hivi ghafla mtu anaweza
akapata huo ulemavu, akapooza au akafa.
Akapooza au akafa kabisa. Huwa ni ghafla. Unaambia ulemavu wa ghafla. Ulikuwa unatembea tu kawaida unashangaa ghafla ta. Hasa wewe kwa sababu huwezi ukaona. Ndio nikasema hakuna hizo dalili. Hizo dalili kuu ndio hiyo. Mtu alikuwa anatembea kawaida unashangaa amepata ulemavu wa ghafla. Lakini nyingine inaweza kawa labda ni mafua, homa kali, kujisikia uchovu, mwili kulegea, Hizo ni dalili. Lakini dalili hizo sana sana labda kwa yule mtu tayari alishapata chanjo, ana kikinga kinga chake mwilini, mtu mwingine anaweza kaishia na hizo dalili tu ikamsaidia akaishia hapo. Kwa yule ambaye tayari anafanya nini? Ana kinga tayari. Lakini yule ambaye kabisa ndio huyo unakuta kama yule mtoto wa Malawi alikuwa na kachanjo kamoja anapozaliwa, kwa sababu hii chanjo iko kwenye ratiba ile ya utoaji wa huduma za chanjo za kila siku, kwamba mtoto anapozaliwa tu ana siku moja mbili au ni siku hiyo hiyo huwa tunampa matone pale pale anapozaliwa. Atakuja tena wiki ya 6 atapata hayo matone pamoja na chanjo nyingine. Wiki ya 10 atapata, na wiki ya 14 pia atapata hiyo chanjo. Kwa hiyo mtoto aliyekamilisha angalau hizo chanjo 4, huyu hata kama ikija hicho kirusi, hata kama kimeshambulia watu wengi, yeye unaweza kukuta anadunda tu, akapata vimafuafua akaishia.
Lakini sio dalili za kusema kwa hizi sasa mtoto ana mafua, hii ni dalili ya polio, hapana.
Kwa jinsi ninavyoona hii hatari ya polio, hamuoni kama kuna haja ya kufanya hii kampeni ikawa na mwendelezo na si kuiweka kwa awamu?
Kwa sababu inaingiliana na dalili.
Na tayari kama tunashuhudia kwenye mataifa ya jirani kama Msumbiji na Malawi, kesi zinaendelea kujitokeza.
Hizi chanjo sisi tunatoa kwa utaratibu, na inapokuwa ni kampeni ujue ni gharama kubwa sana ambayo serikali inatumia. Ndio maana ukaniuliza kwa nini siku 4. Siku 4 nikikuuliza gharama ambazo zimetumika kwa hizo siku 4 ni bilioni nyingi sana kwa nchi nzima.
Kwa hiyo bora gharama, pesa au uhai?
Bora uhai, lakini tuna utaratibu ambao tunaufuata, ambao mtu akiwa anafuata hiyo ratiba hatuwezi kufika huko. Na tumefika huko kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa wakipuuza, hafati ile ratiba ambayo tumeipanga. Sisi tunatoa chanjo kila siku kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Na tunaanza na elimu ya kuelimisha watu wajue umuhimu kwa nini watoto tunawapa chanjo, ndipo tunatoa chanjo. Lakini bado watu wafanyeje? Unakuta wengine hawaelewi, mtoto anakuja anapata dozi 2 badala ya 4, nusu anakatisha, anaishia huko. Kilichotufikisha hapa ni kwa wale wachache ambao hawajataka kufuata ile ratiba ya chanjo ambayo ipo kila siku. Ukienda kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kila siku chanjo zipo na zinatolewa. Huwa tumejiwekea utaratibu huo, lakini licha ya utaratibu huo, huwa kila baada ya miaka 3 tunaamua sasa tena kufanya kampeni kubwa, tunaita mass campaign. Ni kubwa tena, saa nyingine tunachanja mpaka watoto chini ya miaka 10, 15. Kama 2014 tulichanja mpaka watoto chini ya miaka 15, tukachanja watoto wengi sana. Kwa nini tulifanya hivyo? Tulifanya hivyo kwa sababu gani? Tunajua kwenye jamii wapo watu ambao wengine kulingana na shughuli zao za kilimo, za ufugaji au hata za ofisini, tunakuta bahati mbaya mtoto wake hakukamilisha ratiba. Kwa hiyo aliishia kupata dozi 2 3, moja ya kukamilisha. Kwa hiyo unakuta hana kinga ile kamili. Kwa hiyo tunachofanya kila baada ya miaka 3 au 4 kulingana na upatikanaji wa hela, sasa watu tunafanya kampeni kubwa. Kwenye kampeni hiyo inakuwaga sasa sio ya siku 4, inakuwa hadi wiki nzima. Tunafanya hiyo kampeni, tunahakikisha tunachanja watoto wote, na kwa kufanya hivyo tuna uhakika mkubwa kwamba ile kinga ya jamii inakuwa imeongezeka. Kwa hiyo hata kama kikija chochote, ni mdudu yoyote kuja kuleta akiwa akizunguka zunguka mle, atakayemkutana nayo anakuta tayari ana kinga kamili. Kwa hiyo tunafanyaga hivyo.
Sawa.
Yeah.
Kwa sababu ya muda tunaelekea mwishoni mwishoni hapa sasa. Ni nini wito wenu kwa jamii na majukumu hasa ambayo jamii inapaswa kuyafanya wakati huu wa kampeni?
Wito wetu kwa jamii, tunaomba jamii itoe ushirikiano, kwa sababu kama nilivyokuambia, sisi kama wizara tumeunda timu nyingi ambazo zitapita kila sehemu. Popote pale ambapo mtoto atakuwepo, tutaenda na kuhakikisha tunampa chanjo. Kwa hiyo kila mzazi mlezi tunaomba atoe ushirikiano pale ambapo atakutana na mtoa huduma, aidha yuko sokoni au yuko basi stand, yuko kanisani, kwenye ibada, msikitini, yuko wapi, asishangae kwamba he, mnatufuata mpaka huko. Lengo ni kwamba tunataka tumtafute mtoto popote pale alipo, kama walivyofanya wenzetu wa sensa. Ya, kwaona sisi tutakufuata. Hata huko shambani unalima utakuta mtu huyo na chanjo zake amebeba.
Tunachanja huko huko.
Vipi mtoto wetu amechanja? Hapana, basi tunaomba tumchanje. Na tukimchanja tunaweka, akisema alishachanjwa tunaangalia alama, maana tunaweka alama kwenye kidole. Kuhakikisha kama na hiyo alama ina
Na kama alishachanjwa muda mrefu, sio kwenye kampeni hii ya awamu ya tatu.
kwenye ikiwa kampeni sasa, haijalishi mtoto hata kama ni jana alienda kwenye chanjo yake ya kawaida ile niliyosema, lakini kwenye kampeni unachanja tena. Na hata kama ni leo ni kampeni, lakini kesho ni siku yako ya kliniki, useme mtoto wangu alichanja jana, kwa leo wewe na kesho mpeleke tu.
Kwa hiyo haina madhara. Sasa anaweza kuchanja chanjo ya polio leo, kesho akachanja tena chanjo ya polio na haina shida.
Haina shida yote, haina madhara yote. Kwenye chanjo hakuna overdose.
Okay.
Na wale ambao wamechanja awamu ya pili mnawatambua ama mnawachanja kwa pamoja?
Yaani ni wote tunawachanja. Yaani angalau akipata dozi hizo 4 hizo za kampeni, tuna hakika hawa watoto wetu wana kinga ya kutosha.
Hata kirusi kinavyoendelea kupita pita, kama nilivyosema Msumbiji hadi sasa hivi kuna visa vinne vilivyotokea. Yamkini hapa hata hapa kwetu wapo, ila kwa sababu tumekuwa tukifanya vizuri kwenye masuala ya chanjo na kiwango chetu cha uchanjaji kiko zaidi hata ya 98%. Ndio maana mpaka sasa hivi hatujasikia kesi yoyote na hatujaacha, bado tunaendelea kupeleka sampuli maabara, tunajiridhisha zinakuja, tunakuta hatuna mtu yote ambaye ana kirusi mpaka sasa hivi.
Sawa.
Umesema zoezi ni siku 4, hujasema linaanza lini na kuisha lini.
Aha, nilisema linaanza tarehe 1 mpaka tarehe 4 kesho kutwa.
Maana yake kesho kutwa.
Alhamisi mpaka Jumapili tutakuwa tumekamilisha zoezi letu.
Sawa.
Yeah.
Tunakushukuru sana kwa sababu ya muda pia. Labda kama kwa dakika moja, kama kuna kitu ambacho unaona kabisa ni hiki nisipokizungumza basi nafsi yangu haitoridhika kabisa.
Hapana, mimi naomba tu wajitokeze kwa wingi na kuwapokea watumishi wetu watakapopita huko kwa ajili ya chanjo, ili waweze kuwapa ushirikiano. Mwisho wa siku tuone mtoto wake hata wa jirani amekamilisha, kwa sababu hii ni vita. Ukiona kuna mwenzio ambaye labda anaficha mtoto wake, ujue hakutakii mema, kwa sababu mtoto aliyechanjwa, asiyechanjwa ni hatari kwa maisha yake, pia anaweza kumwambukiza mtoto wako pia.
Sawa.
Kwa hiyo ni vema kama unajua sehemu fulani kuna mtoto ambaye hajapata chanjo na unakuta yule mzazi hataki apate chanjo, ni bora ukasema ili tujue tunafanyaje, tumuelimishe zaidi, ili mwisho wa siku tuwe na taifa lote la watoto ambao wamekingwa na tusiweze kuingia huko kwenye kupata ulemavu na hata watoto wetu kupoteza maisha.
Asante, tunakushukuru sana na tunakutakia kila la heri, lakini tunawatakia pia kila la heri katika kampeni hiyo ikawe yenye mafanikio makubwa sana.
Asante sana.
Haya.